Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala.
Yep.
Kajala bwana ameamua hapa siku hizi ni mtu fulani hivi ambaye wa kuandika jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake Instagram, na hizi jumbe kwa namna moja au nyingine ukianza kukompea na hiki kitu ambacho kipo, unapata kabisa kugundua kwamba ni mtu ambaye huenda kwa namna moja au nyingine anakuwa anamzungumzia Harmonize, lakini hataki kumtaja kwa majina.
Okay. Yeah. Moja kwa moja amtaje kwamba ni Harmonize, ujumbe unaenda kwa Harmonize.
Unajua hapana bwana, kwa mafumbo, lakini wataalamu wa mambo mbona tuna jua kabisa kwamba hiki kitu bwana kinaelekea kwa mtu fulani, au sio?
Anajitahidi kuandika, anaenda indirect yani. Sawa.
By the way ni kwamba Kajala sasa hivi anataka au ameamua kuanzisha new style of life.
Okay.
Kuanzisha style mpya ya maisha.
Sawa.
Ukiachilia mbali na style ambayo alikuwa nayo zamani, kuwa karibu na watu tofauti tofauti, amekuja kuona kumbe hao hao ndo wasaliti, hao hao ndo mwisho wa siku anakuja kukuumiza, mwisho wa siku anakuja kulia kwa ajili yao.
Yeah.
Watu ambao walikuwa na pretend kwamba wanakupenda kwa dhati, kumbe sio kabisa, au sio?
Sio ni wanafiki.
Ni wanafiki bwana, na tunafahamu hata katika tu hali fulani, hali ya kawaida ya maisha kwamba binadamu hatujakamilika.
Sawa. Kabisa.
So unaweza leo ukawa perfect lakini kesho usiwe perfect. Kwa marafiki zako ukiona wamekusaliti, weka tu akilini kwamba huyu ni binadamu hajakamilika, au sio?
Kweli. Sawa.
Ukiona mpenzi wako anakusaliti, huyu ni binadamu hajakamilika, ana mapungufu yake.
Hajakamilika na mapungufu yake.
Kwa hiyo ukiwa na hiyo nali kwenye akili yako, maanake uwezi kusumbuliwa na vitu vidogo vidogo.
Okay.
Kajala anasema bwana, sasa hivi anataka kuwa yeye kama yeye katika maisha yake.
Kabisa.
Hataki tena kumtegemea mtu awe chanzo cha kumpatia furaha.
La.
Hataki kumtegemea mtu awe ndo chachu ya yeye kufurahia maisha yake.
Okay.
So ameanza kuandika huu ujumbe wake kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba be your best friend.
Okay.
Be your best friend, be your gym partner, be your coffee buddy, be your partner in crime, be everything for yourself rather than relying on others to be that for you. Akiwa na maana ya kwamba hapa ameandika kwamba kuwa wewe ndo rafiki wako, kuwa wewe ndo rafiki, kuwa wewe ndo gym partner, kuwa wewe ndo
Sawa sawa. Kipenzi. Rafiki wa kwenda kwenye kahawa.
kwenda kwenye kahawa, kuwa wewe ndo rafiki katika swala zima la uhalifu, kama ni uhalifu, kuwa kila kitu, kuwa kila kitu kizuri mpaka kibaya, kuwa kila kitu wewe mwenyewe, ujitegemee mwenyewe, usimtegemee mtu fulani ndo aje afanye vile vitu vyote kwako.
Sawa. Jitegemee kwa ajili yako.
Sisi ni binadamu, tunabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo labda Kajala alimpatia moyo wake Harmonize na kumfanya kuwa ndo chanzo cha furaha yake na akamwamini.
Sawa. Na kamwamini.
Ndio maana alikuwa anaandika hata kwenye akaunti yake Instagram jumbe tofauti tofauti, watu wanamwambia Kajala punguza kidogo, umependa sana Kajala, umeenda kwa pupa sana. Kwa anaandika bwana, sijawahi kupata kitu kizuri kama hiki katika maisha yangu, manake Harmonize kwamba Kajala anajisemea, anajiandikia kwamba yeye toka amezaliwa hajawahi kumiliki mwanaume mwenye moyo mzuri, mwanaume mwenye upendo, mwanaume mwenye heshima, mwanaume mwenye kumthamini hasa katika matatizo.
Kweli. Harmonize. Ndio kitu special. Mwenye kujali kila. Okay.
Unajua Harmonize alijipatia sana point baada ya kuingia tu kwa Kajala hivi, alafu Rayvanny akawa design kama amepost zile video na nini.
Yeah.
So Harmonize akawa anachukua hiyo fursa kidogo kumnyamazisha, kumtuliza Kajala.
Anampambania
Ndio maana Kajala akasema sijawahi toka nimezaliwa.
kupata mwanaume kama Harmonize. Kwa Harmonize akawa amepata pointi zake pale kwamba huyu mwanamke ananipenda kwa dhati, na yeye mwenyewe kakiri kwamba hajawahi kupata mwanaume ambaye ana upendo wa dhati kama, yani hajawahi kupata kitu special kama alichompata Harmonize. Sasa
Ndio maana Kajala sasa anasema kwamba wenda anajutia.
kwa kipindi hicho.
Anajutia kwamba kwa nini alimfanya Harmonize kuwa chanzo cha furaha yake.
Okay.
Ndio maana ameweza kuandika kwamba be your best friend, be your coffee partner, be your gym sijui nini, be everything.
Okay, wewe mwenyewe. Kila kitu.
Usimtegemee mtu fulani ndo aje awe chanzo cha furaha yako.
Kabisa. Na watu maandiko yanasema kwamba amtegemee mwanadamu huyo amelaaniwa. Kwa sababu ukishamtegemea kwamba mimi hapa huyu mtu fulani ndo kila kitu kwangu,
Pasipo unaweza kukuta mwingine anasema mimi pasipo mtu fulani bwana, pasipo mpenzi wangu mimi siwezi kuishi.
mimi siwezi. Siwezi, yaani siwezi nikaishi, mimi nitakufa.
Wewe unaenda mbali.
Yaani kwa maana yake yani bila mpenzi wako Wewe, maanake ya maisha hayapo. Kwa hiyo Kajala anawakumbusha sasa, jamani, haya mambo yana mwisho. Wewe unaweza kama unasema kama mimi na marafiki na nini nawaaminia, lakini hao watu kwenye shida, matatizo yanapotokea, sometimes wanajiweka mbali.
Auoni?
Au wewe ambaye ulikuwa unamwamini ndio anakuwa kwenye matatizo. Yaani wewe ambaye ulikuwa unamwamini hapo ni rafiki yangu ndio anakutia kwenye matatizo mpaka unasema ah, yaani huyu mtu ambaye nilikuwa namwamini leo hii ananifanyia haya yote. Harmonize huyu hapa leo hii kweli mimi nilikuwa ni mpenzi wangu, nilikuwa nampenda, leo hii tumeanza kufikishana hadi polisi.
Ndio maana sasa anarudi sasa kule anakuambia kwamba be everything for yourself rather than relying on others to be that for you.
Okay.
Kwa hiyo manake ndio ile kwamba kuwa wewe mwenyewe, usimtegemee mtu.
Kwa hapo amesema amejifunza kulingana na makosa.
Yeah.
Kwa sababu kabla ya yote haya alikuwa huenda alikuwa anaishi, alikuwa anaamini tu washikaji, alikuwa anaamini mpenzi, alikuwa anafanyeje, lakini baada ya matukio kuwa yametokea haya akasema da, kumbe kweli maisha yako hivi tena, kumbe leo hii mpenzi wangu ndo tunafikishana huku kweli. Kwa hiyo nasema bora tu haya mambo niyaache, niweze kuishi tu hata mimi mwenyewe. Niishi tu yani hivyo kishikaji, yani kila kitu nifanye mimi mwenyewe kama mimi, nisimtegemee mtu yoyote. Mambo mazito sana kiukweli. Kwa sivyo amejifunza kulingana na makosa yaliyotokea na ameamua kuishi hivyo. Mimi namtakia kila la heri kama ataamua kuishi hivyo, kwa sababu au anatuandikia tu sisi afu hayaishi. Unajua sometimes huwa anafanya give master. Yeye anawaandikia nyie, lakini kuishi maisha hayo inakuwa ni ngumu sana. Ila nyie kwamba ujumbe umeshawafikia, atakayejifunza kuishi hivyo fresh. Lakini mtu kujifunza side ya mkute matatizo. Sema da, yani mimi kwa nafanya hiki na hiki na hiki, lakini wakuja kunigeukia. Kwa hiyo sasa hivi nimejifunza, natakiwa niishi hivi. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi na sisi tutajifunza kama endapo tutakuta matatizo makubwa zaidi, kujitegemea.
Bwana, ndo hivyo, lakini katika pia maisha tu ya kawaida kuishi kwa kumtegemea mtu inakuaga sometime sio poa. Kwa hiyo kujifunza kujitegemea, ndio maana mimi kuna siku moja nitoa mfano mmoja hivi kwamba kipindi nasoma bwana, kulikuwa na jamaa alikuwa yeye kidogo ana pesa pesa kidogo.
Okay.
Kwa hiyo akawa na ma peanut butter, ana manini, unajua zile.
Yeah.
Kija mkate labda anapaka pale nini, unajua zile. Kwa wauni tunaenda kugongea pale, mwanangu, ni boostie basi na mimi kidogo hapa hivi.
Kidogo.
Anakupa, lakini anakuambia jifunze kujitegemea mwanangu.
Kwa
Kuwa wewe, usitegemee kwamba usinitegemee, mimi ndo nitakuwa kila siku kwa ajili yako.
zote. Okay.
Jifunze kujitegemea.
Kwa maana yake unatoka hapo una somo.
Kwa ukitoka pale unasoma bwana.
Unasema da, jamaa kanipa lakini kanichana, kaniambia nijitegemee, nijifunze kujitegemea.
Bwana, jifunze kujitegemea, sio kila kitu lazima niombe bwana.
Kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane na baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.